Mzee vipi? Mbona umezubaa hapo kama umeona mzimu wa Lina?
Huyo sijui ni nani. Soma hiyo text. Namba ngeni amenitumia tu message. Cha kushangaza eti ananiambia kuwa makini sana na Sara. Hajakuja hapa kimakosa, kuna sababu maalum alokuja hapa chuoni. Sasa huyu atakuwa ni nani? Simjui ni nani.
Oh, mzee, sikia. Hizi ni kiki za chuo. Na hii itakuwa ni mademu hapo hapo chuoni walikuwa wanamuonea wivu Lina. Sawa. Kumbuka wewe ulikuwa na mademu wengi ambao wanakutaka, afu wewe huwataki. Na walikuwa wanamuonea wivu Lina ukiwa naye. Sawa. Kwa hiyo wivu wao watakuwa wameugeuzia kwa nani? Kwa Sara. Sawa. Yote 9, 10. Oa mzee. Sara na nini cha ajabu?
Ajambo. Ajambo. Ila cha kushangaza unajua nini? Yaani anajua hadi masomo naosoma mimi. Imekuwaje kwaje afu naona kama vile ananichunguza, ni mimi sielewi yani imekuwaje kwaje. Najikuta tu.
Wakati tunakuja chuo, sikuja kizembe. Mimi niliaga nyumbani. Sawa. Kwa chochote ambacho kinakukuta wewe, yani mtu ambaye nipo naye karibu, kinakukuta wewe au kinanikuta mimi, kama ni kibaya, ni lazima nijue. Mwanzo wakati tunaingia chuoni, nilikuonya kuhusiana na Lina. Haukunisikiliza. Sasa hivi nahisi umeona kinachoendelea. Na kuonya tena. Narudia na kuonya tena. Kuwa makini sana. Siko hapa kukuchunga.
Lakini sijasema kama nampenda. Lakini sasa mbona kama vile yani kama vile ananifahamu fulani hivi, au moyo wangu ndio unazingua.
Sema mwanangu unanifurahisha kwa hizo ndoto zako. Utakuja kufa vibaya. Haya.
Akili focus. Ten. That is miracle. Jesus. Simpendi.
Yes baby. Sasa hivi nakuja. Sasa hivi. Poa.
Poa poa poa. Mshikaji na wenge huyu. Kapata baby na yeye. Ai. Sasa huyu ni atalala nje mpaka atakoma. Na hivi kapata mwanamke? Ah, Tony kiboko.
See, I just see you for my first time. I pray it won't be my last time to see you. Oh my Omalicha, I call you my butterfly.
Keni, ukiniambia kama na wewe ni mwanamichezo au umekuja kunichungulia?
Kama kuja kwangu hapa ni udhaifu, wacha leo nionekane dhaifu. Lakini sijakuja kwa bahati mbaya wala kwa nia mbaya. Nilikuwa nataka nifahamu. Umejuaje jana usiku nipo library na ukaja?
Keni, hiki chuo ni kidogo na kila mtu anajua kuwa huwa unajificha library kutoka uliachwa na mpenzi wako. Mimi napenda mtu mwenye bidii na ndio maana nilikufuata. Kwani kuna shida hapo?
Keni wa zamani sio Keni wa sasa. Keni wa sasa ni mwanaume ambaye anajua anachokitaka.
Mwanaume ambaye anajua kumthamini mwanamke anayejithamini. Of course niamua kuweka bidii kwenye masomo badala ya kumpa muda mtu ambaye hakuhitaji muda wangu. Alishia tu kunipa maumivu. Niliweza kumsahau lakini sikuweza kusahau maumivu alioniachia. That's why nimekuwa makini sana kwa kila kitu ninachokitaka.
Sio kila mtu yupo hivyo. Au nakosea?
Unataka kusemaje?
Anyway, karibu tuendelee na michezo.
Love at my first sight. Take my body and give it.
Kenny, najua kuna kitu nataka kuniuliza. Usiwe na hofu. Mimi sio Lina. Mimi sijifichi nyuma ya unyenyekevu. Mimi ni mpambanaji. Kwa hiyo be free, niulize chochote.
Ni kweli kuna vitu vingi sana nahitaji kufahamu kutoka kwako, kwa sababu sitaki kupitia maumivu ambayo nishawahi kupitia kwa nyuma. Unaweza kuniambia kwa nini nimekuja hapa chuoni katikati ya muhula?
Kenny, nilikuwa nafukuzwa kule nilipokuwa kwa sababu nilimtetea msichana aliyekuwa akionewa na mtoto wa kiongozi mkubwa, na nimeondoka kule kwa sababu ya usalama wangu. Nimekuja kuanza upya tu kama wewe.
Nimefurahi kusikia hivyo, lakini pia nimependa historia yako. Macho yako yanaonekana anasema kitu cha ukweli. Unaweza ukaendelea please?
No, I think kwa leo tuishie hapa. Tukikutana siku nyingine nitakwambia.
Kweli?
So tunaelekea hivyo.
Tunaelekea huko. Oa. Bwana nilivyokukuta mwanangu.
Brother, bora umekuja. Yaani sasa hivi nilikuwa nawaza kunyanyua simu kukupigia.
Yaani kama hujaniambia vitu vyako na mimi na ya kwangu. Na ya kwangu sikwambii. Niambie.
Sikia. Kuna kitu nimegundua kuhusiana na Sara.
Kumekucha. Kwa hiyo wewe kwanza umejuaje kama mimi nataka nimzungumzie huyo huyo mrembo eh? Umejuaje?
Brother, hii niko serious. Sara hajaja chuoni kusoma. Kuna kitu kimemleta.
Sema raundi hapa nitakuwa nakupiga. Wewe kila demu anayekuja lazima uanze fitina fitina zako vimaneno maneno. Yaani hadi huyu, kaka naomba huyu hapo niachie mimi. Nakuomba. Huyu wa kwangu mimi. Yaani si utaniambia nini nikuelewe. Najikuta tu nakapenda kaka binti.
Brother, hebu amka kama uko ndotoni. Hii sio fitna.
Filigisu. Filigisu, filigisu.
Angalia nini hiki?
Hebu.
Hii gari ndio iliyomleta Lina siku ya kwanza chuoni. Na Yesu naikumbuka. Hii unaona Sara anaingia ndani ya hiyo gari. Nini kinaendelea kama hakuna uhusiano kati ya Sara na Lina?
Ngoja kwanza. Ukiongea unanichanganya ndugu yangu. Unaona kama sielewi. Ni yeye. Kwani? Kwa hiyo unataka kuniambia Sara na Lina wanajua na? Eh? Niambie sasa mbona wewe